Ushanitupa mkono. Kwa hiyo sasa hapa ngoja nijiandae andae niende kazini. Ila kuna hela hapo. Hii hapa unaweza kufanya matumizi kwa ajili ya leo.
Sawa mume wangu, asante sana kwa kunipa hiki kiasi cha pesa. Ungependa leo nikupikie nini mume wangu?
Ah, leo nimemisi pika wali na nyama leo.
Wali nyama mume wangu kila siku uchoki. Uone leo nikupikie ndizi na nyama, ni udambu udambu kama vyote.
Unajua mimi mtu wa pwani, yani wanapenda sana wali. Mambo ya ugali sasa sisi tofauti na sisi yani.
Sawa mume wangu, nitakupikia chakula ambacho unakipenda. Usijali.
Ah, ila nimekumbuka kuna tetesi nazisikia hapa mtaani.
Ni tetesi gani hizo mume wangu ulizozisikia mtaani?
Nimesikia kwamba kila shughuli hapa ikitokea, shughuli ukose, unatunza laki, 200,000, ukipokea mchezo unatunza. Sasa kulingana na kipato chetu hapa tunachopata, wewe ni kweli wa kutunza hela hizo wakati sisi maisha magumu hapa na nini? Sijajua kama ni hizi ni habari za kweli au vipi.
Hizo habari sio za kweli mume wangu. Unajua watu wapende maendeleo yetu. Nawaambia sana, wewe usijali. Mimi sijai kufanya hivyo. Sijai kutunza 200,000 sijui 300,000, hapana mume wangu. Watu si unajua tena wapende ile, achana nao.
Sawa kama ni uongo, ila nikijaribu kuchunguza nikijua kama ni kweli tutaonana habaya. Haya poa, mimi ndo naelekea.
Sawa mume wangu, safari njema na kazi njema.
Ah, na wewe pia ubaki salama.
Sawa mume wangu, kuwa makini kazi. Hii 10,000 hii ninakubanika pale 7,000 ya kijola, hii nyingine 3,000 itakayobakia nitampikia take mchicha na kiugali ataokota. Bana vitamu. Wacha hela nyingi ya.
Odi. Odi ndani fungua. Vipi wewe? Hela yangu ya kijola. Mwezi mzima hujanipa hela yangu. Tuka unatunza kwa maneno unatunza. Hela yangu kunipa utaki. Una shida gani? Eh? Nyama unakula kila siku ndani kwako huko. Haya, hela yangu iko wapi? Yaani hapa nachotaka hela yangu. Yaani hapatoshi leo hapa nakwambia.
Shoga yangu, si nilikwambia nitakupa. Lakini usijali, mambo yajaenda sawa, nikipata hela yako nitakupa.
Leo siku ya ngapi? Mwezi wa ngapi sasa hivi hujanipa? Au nitakupa nitakupa mpaka lini? Niangalie, usiangalie pembeni, niangalie mimi. Utanipa lini? Hela yangu hapa eleweki leo yani. Nikwambie kabisa. Niangalie usoni.
Sawa shoga yangu. Mambo yajaenda sawa. Kama vipi, ngoja niingie ndani nikakivue kijola nikupe, maana hela ya kukulipa sina. Mambo yajaenda sawa mwenzio. Na matatizo. Eh? Ndugu yangu, so hivyo tusifanyiane hivyo. So tena hali yenyewe sasa hivi ngumu. Eh? Nimekivaa kweli, umeona nimekivaa. Ngoja niingie ndani nikivue nikupe.
Eh, shoga yangu, makubwa madogo yana nafuu. Bora umekivaa, umekivaa, umekimaliza. Afu leo univulie mimi. Uchafu wako nivulie, si ndio? Eh? Yaani mimi nataka hela yangu shoga yangu. Kijola sipokei, maana kimeshavaliwa kimeingia kutu. Mimi sikubali kabisa, kijola kimeshavaliwa. Umeshakitimba afu hela hutaki kulipa. Ulivalia nini? Si ungeacha ndani. Yani ungekiacha kama kilivyo. Yaani ninachotaka hela yangu, sikubali kabisa. Yaani hapa leo patachimbika. Upo? Yaani patachimbika kabisa leo.
Karibu
Sasa hizi jamani.
Salama kwema.
Kwema wazima.
Wazima.
Vipi jamani? Mbona sielewi maana nasikia mzozo tu. Kuna shida gani hapa?
Hamna hamna shida.
Hamna shida? Eti shemeji, una shida gani hapa?
Shemeji, hebu muulize vizuri mkeo. Muulize vizuri akwambie kila kitu. Mimi siwezi kuongea yote. Maana nimemaliza.
Eti mke wangu, kuna shida gani hapa?
Mbona sikia mnalumbana tu sielewi unajua. Kuna shida gani?
Hapana mume wangu, hakuna kitu chochote. Hakuna shida.
Hakuna shida yote vipi? Tangu nipo kule nasikia malumbano. Hakuna shida yote vipi yani? Yaani kama vile mnalumbana vipi? Hebu niwekeni wazi kwanza.
Shemeji, hapa ngoja niyaweke wazi. Yaani hapa sitaki kuficha kitu chochote. Mke wako alichukua kijola cha shughuli. Hela amenisumbua kulipa mpaka kijola hiki kakivaa. Afu hela hataki kutoa, ana maana gani?
Nishakukataza hivi vitu hivi. Nishakukataza mara kibao. Kama unakumbuka kuna siku nilikwambia, je, unacheza michezo na unakuwa unakopesha hela na nini? Ukanikatalia.
Siku hizi hawana hata adabu kweli. Sijakaona vitu vya ajabu afu usiku akaota. Ah, nichukue ndoo bwana. Vitu vya hatari tayari, mwili mwepesi tu hapa.
Nishakukataza kuchukua vitu vya watu. Unakopa mikopo huko kwa hali yetu wenyewe hapa unajua. Tia maji tia maji, afu bado unakopa vitu vya watu.
Ah, jirani.
Inakuwaje? Ah, jirani.
Upo? Mambo mazuri?
Nipo ndugu yangu. Ah, fresh.
Eh?
Fresh.
Jirani. Ah. Tatizo nini la hapa?
Da. Tatizo bwana shemeji yako.
Eh.
Yaani nimerudi kazini hapa, cha ajabu nimekuta malumbano. Yaani huko sijui anakopa mikopo bila mimi kujua. Matokeo yake ndo kama hivi. Anakuja shoga yake hapa, nimekuta mizozo kama hiyo.
Shoga yake?
Jamani mimi naona niwakatishe. Jamani hapa mimi naona sielewi. Yaani hapa nachotaka tu hela yangu, sitaki ugomvi na mtu. Yaani huu nataka nimalize mwaka kwa amani, nataka hela yangu tu.
Ngoja kwanza niweke shati vizuri. Hivi dada, hivi unamdai shilingi ngapi? Na shida ni nini? Siku zote unajua kwanza misingi ya sheria. Inabidi ufuate sheria kwa misingi ya utu. Bila utu basi hakuna kitu. Na vile vile mimi mwenyewe naijua sheria. Sababu tangia nilivyotoka naenda chooni narudi naona mizozo inaendelea, conversation ambayo inaendelea. Lakini inabidi tufuate sheria kwa misingi ya utu. Mimi mwenyewe naijua sheria. I am a lawyer by professional. I understand these laws. Na vile vile by the way, japokuwa unamweza lakini isitoshe ungefuata utaratibu ambao uliowekwa. Ungemfuata mtu yoyote mzima angekuelekeza. Usifanye hivyo.
Afu wewe kaka hayakuhusu. Hayakuhusu kabisa. Hebu toka na taulo lako hapa nisije nikakuvua. Naomba ondoke.
Jirani, acha mimi nikachukue hela nije kumlipia. Dada yenyewe ashawaka, sija kanivua taulo afu mambo akawa mengi. Dada yenyewe haeleweki.
Wewe hebu njoo kwanza, njoo kwanza, rudi kwanza. Babu vipi? Mbona sikuelewi? Umesema umlipie, umlipie vipi yani?
Hivyo hivyo.
Huyu mke wa mtu. Sasa unavyosema umlipie, umlipie vipi yani?
Ani hivyo hivyo unavyojua wewe. Tatizo vijana wa siku hizi wanahisi vibaya. Mimi nataka nikulipie tu, nimlipie tu shemeji, nimlipie nginja nginja bila shaka. Sasa hutaki nimlipie, mimi nataka nimlipie nginja nginja. Eh? Unaonaje jirani mwema? Kwa hili bila shaka. Jirani huyo. Ah, nginja nginja, huku naweka taulo langu vizuri bila shaka.
Yaani vijana wadogo wanaharibikiwa, wanavuta bangi. Rudi kwako mke wangu. Mada inarudi pale pale. Kwanza sasa hivi una makosa haya mawili. Kosa la kwanza kunidanganya. Hilo ndo la kwanza. La pili, vijana hapa mimi sielewelewi, huyu alopita na kitaulo chake alafu anakuambia akulipie. Mimi sikuelewi ujue mke wangu. Unadanganya, unacheza michezo huko, unakopa watu. Mimi unakuja unanidanganya, unaniambia kwamba ukopi. Kwa kuwa ishatokea, nishalalamika sana vya kutosha. Ukutaka kunisikia wala nini? Maisha yetu magumu ujue. Alafu dakika za mwisho kila ninalokuambia, wewe mwenyewe unaona hapa maisha magumu tunayopitia. Kula yenyewe deshi. Kwa kumbe ulikuwa unanidanganya, yani nakula vyakula vya ovyo, narudi nakuta tembele, narudi muda mwingine nakuta dagaa, yani naacha hela na sio kwamba siachi hela. Naacha hela 10,000, 20,000, sikufichi mwenzio unamwachia 10,000 kwa usawa huu mwanaume anakuachia 10,000. Alafu dakika za mwisho ndo nakuta hivi. Nakula vyakula vya ovyo.
Ukiona hivyo na mambo mengi.
Basi haina shida, mimi ishatokea. Mimi nitakulipa hela yako dada. Lakini najua jinsi gani nimalizane nayo mwanamke, ngoja.
Yaani hilo ndo neno. Hilo neno shemeji.
Umezidi. Kumbe shemeji anakuachia hela. Sasa shida nini kunilipa deni langu? Mpaka sasa shemeji unamtia aibu kiasi hicho. Kwa sababu gani? Eh? Hayo mambo ya aibu.
We lipa hela za watu umalize, shemeji asiwe na aibu kwa watu.
Shoga yangu mwenzio marejesho mengi, nadaiwa marejesho, vikoba. Ndio maana kwa hiyo 10,000 naona kidogo. Nikupe wewe. Niende marejesho. Sijui kausha damu. Shoga yangu lenyewe 10,000.
Dadangu hela yetu hii hapa.
Haya ndio maneno shemeji. Nashukuru sana, usijali.
Naomba unisamee mimi sana. Sana sana nisamee.
Usijali.
Sababu ishatokea, nisamee mimi.
Usijali.
Hii ishatokea.
Imeshaisha.
Sawa. Karibu sana.
Asante. Jamani nashukuru sana. Mbaki na amani. Yaani shemeji hapo yameisha. Yameishia hapa.
Karibu tena.
Haya mimi naondoka. Shogangu.
Kwa heri.
Haya vikoba uviache lakini.
Bwana haikuhusu.
Uache ndo nakwambia.
Karibu tena bwana shemeji.
Haya.
Yaani sikumkuta. Huyu dada kaenda wapi?
Haya wewe uliokosa mwili umefuata nini hapa kwa watu? Hapo dogo nakuona sana tangia mwanzo ujue.
Unaona mimi kwa Said Mila.
HC Sound.